Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wenu. Baba zangu na mama zangu, niwaamkie shikamoni. Walio wadogo mnisamehe habari zenu. Nafikiri basi mnanifahamu, ninaitwa Sister Cecilia, ni dada mdogo wa shirika la dada wadogo. Tumezoea kuzungumza pamoja kila mwaka, na leo nimemshukuru sana mama, ametufungulia kwa neno zuri, alafu tena akaja baba, yani ni safi sana. Lakini nimshukuru sana baba, lile ambalo nilizungumza mwaka jana kuhusiana na watoto. Naona baba ameliweka pia vizuri kabisa kwamba kila mwaka nilikuwa nalia, jamani tuongezeni wadogo zetu, jamani pateni watoto ili tuweze kupata watawa, kupata mapadri. Basi naona baba ameliweka vizuri kabisa. Asante sana Baba Siro. Na kutokana na kuweka hivyo vizuri, maana yake ni ile ile kwamba mimi nilikuwa naomba tu kwamba ili kulifanya kanisa la Kristo liendelee kuwa hai ni Wakristo waliomwaidia Mungu kuishi maisha ya wito mtakatifu wa ndoa, basi tupate watoto wa kutosha ili waweze kulijaza hilo kanisa na kuliendeleza hilo kanisa. Tusipopata watoto tutaguswa na yale yanayowakuta wenzetu. Sasa hivi wanauza makanisa na makanisa yanafanywa nini? Yanageuka kuwa misikiti. Hilo ni jambo ambalo linamsikitisha sana Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tusifike huko, kwa sababu nina uhakika kabisa tukiamua kuwaiga watoto wa baba mdogo tunaweza.
Basi huyo ni Sister Cecilia akitoa mada juu ya malezi ya watoto.
Kama watoto wale wale wenzetu wale wale wanaweza kupata watoto 7, 10, na wewe ukapata wawili, wote wanakuwa pamoja, wote wanapokea neema zile zile za Mungu, baraka zile zile za Mungu, na wote wanakuwa Watanzania. Kwa nini wewe Mkristo hasa Mkatoliki unang'ang'ana kupata mtoto mmoja, watoto wawili, kwa kisingizio cha neno moja, maisha magumu? Lakini maisha anayoishi yule na unayoishi wewe ni yale yale. Inafika wakati basi watoto hao wawili watakuja kuwa watumwa katika nchi yao, kwa sababu hakuna atakayewatambua. Hakuna atakayewatambua wakati wewe umeng'ang'ana kuwasomesha kwa shule za bei kubwa, ukitegemea kwamba kwa sababu ya maisha magumu basi apate elimu ya hali ya juu, lakini kesho na kesho kutwa atakuwa mfagizi wa ofisi, atakuwa mtu wa kufuta viatu vya bosi ambaye hakusoma hizo shule ambazo unampeleka mwanao. Kwa hiyo nimeongeza tu pale ambapo baba ameshapaeleza vizuri, na mwaka jana nilisema vizuri. Mwaka huu nakuja na pointi moja tu ambayo ninasema hivi, mama ameeleza vizuri mambo ya ndoa bwana. Sasa hivi wanasema yana changamoto kubwa, lakini mimi kuna kitu ambacho nimekifuatilia na nimekiona, na mpaka sasa hivi nina kesi za ndoa kama 15 zinaning'inia namna hii, kila mmoja anasema sasa nafikiri inatosha, lakini ukiangalia chimbuko ni nini? Ni kimbunga kilichoibuka cha madhehebu ambayo mama akishaingia kwenye hilo dhehebu anakuambia kuliko niache hili dhehebu afadhali ndoa ivunjike. Wapo wa mama tena, niseme wakina mama wachache mlioko hapa, najua nyinyi hamko huko, lakini wale wanaokubali kuingia kwenye hayo madhehebu, hata umfanye nini, yani yuko tayari kufa shahidi, anakuambia ndio nimegundua Mungu wa kweli yuko wapi, ndio nimegundua sasa kwamba kuna Mungu. Amekuwa Mkatoliki tangu utoto wake, ana miaka 50 tangu utoto wake yuko Mkristo Mkatoliki. Leo amegundua kuna Mungu wa kweli kwa kina Mwamposa, kwa kina Gwajima na hao wengine wanaoibuka kila siku. Kitu ambacho kinachoshangaza na kusikitisha ni kwamba bado sisi Wakatoliki hatujatambua utajiri mkubwa tulionao ndani ya kanisa. Hakuna kilichopungua ndani ya kanisa Katoliki. Kila kitu kipo kinachohitajika kwa ajili ya wokovu na kwa ajili ya kuwa watakatifu na kwenda mbinguni. Leo hii anaibuka mtu anaanzisha biashara yake akiificha chini ya jina la Yesu, anakuuzia keki kipande kidogo 50,000, watu wanatoa. Jumamosi iliyopita nimekutana na vijana wananiambia, sister, keki unanunua hata ukiweka mdomoni haijai, ni 50,000, na watu wanasema hata 50,000 ni ndogo mchungaji, tuanzie na milioni 1, na watu wanatoa. Kuna mwingine ameibuka Mwenge, anasema kumuona tu uso wake namna hii, uweke kwanza 50,000 ndio umuone, na watu wanakwenda. Kaangalia idadi kubwa inayokwenda, Wakristo wa Katoliki. Unajiuliza, jamani, Wakatoliki tumelogwa na nani? Kuna shida gani? Nini Katoliki. Mwingine ameibuka, yuko hapo Mwanza, afadhali wanayeuza keki utakula. Anaokota mawe, hizi kokoto hizi, ananunua lori lizima la kokoto, anasema hizi kokoto zina upako, ukichukua hii kokoto moja tayari umeshapata nyumba, umeshajenga gorofa, umeshakuwa tajiri, umeshaukimbia umaskini. Anauza kila kokoto moja shilingi 10,000. Lori zima linaisha na watu wanatoa pesa wananunua. Jamani, sio kuchanganyikiwa huko. Hauna kiwanja, hauna pesa, unanunua kokoto 10,000 unaenda kujenga nyumba. Ni kitu ambacho yani sasa hivi Wakristo wa Katoliki basi tukae chini afu tujiulize, eti tumepungukiwa nini kwenye kanisa letu?